Yahya ibn Ayyub Al-Allafi At-Tujibi بمصر قال حدثنا يونس بن عبد الأعلى قال حدثنا أشهب بن عبد العزيز سمعت مالك ابن أنس يقول إياكم والبدع، تهذاريني بدعة، إياكم والبدع. أنس بن مالك رضي الله عنه، Malik bin Anas anasema, yani Imam Dar al-Hijra anasema tahadharini na bid'a. Qila ya Abu Abdullah, akauliza ewe Abu Abdullah, wa mal bid'u, ni nini bid'a? Wa mal bid'u ni nini bid'a? Akasema kwamba ahlul bid'a alladhina yatakallamuna fil asma'i llahi wa sifatihi, ni wale watu wa bid'a ambao wanazungumza kuhusiana na majina ya Allah na sifa zake, wa kalamihi na maneno yake, wa ilmihi na elimu yake, wa qudratihi na uwezo wake. La yaskutuna amma sakata, hawanyamazii yani hawayanyamazii yale ambao wamenyamazia anhu sahaba, masahaba wa tabi'un tabi'in, kwa sababu wewe unatakiwa uyanyamazie yale ambao wamenyamazia masahaba na tabi'ina. Masahaba na tabi'ina waliposoma ayatu sifati wamefanyaje? Amaruha kama mada kama jaa, kama zilivyokuja. Wamejua kwamba Allah yuko mbinguni wakatosheka na hilo. Wamejua kwamba Allah ana mikono wakatosheka na hilo. Maswali ya mitafsiri tafsiri ya kijingajinga hawajayaleta. Sasa kwa nini na nyinyi msitosheke pale pale walipotosheka wema waliotangulia? Mna nini? Kwa nini hamtaki kutosheka pale walipotosheka wema waliotangulia? Almuhim alwajib, kama mtu anatakiwa atosheke naona na yale waliokuja nao masahaba. Wafihi anna tarka nahja as-sahaba, wafihi anna tarka nahja wafihi anna tarka nahji as-sahabati, na kuna katika hii maneno ya Imam Malik rahimahullah ta'ala kwamba kuacha msimamo wa masahaba, manhaji ya masahaba, fahuwa madha, fahuwa bid'un au fahuwa bid'atun, ni bid'a. Wa man taraka nahja as-sahaba fahuwa mubtadi', anakuwa ni mubtadi', na hilo liko wazi. Angalia nani hawa makhawarij, right? Hawa makhawarij hawa kipindi kile walipozua hii na masala ya khuruj, wakatoka katika utiifu wa Ali ibn Abi Talib, wakashika masilaha wakaenda kule Harura, wakajikita pale Harura. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, Abbas Abdullah ibn Abbas alipowaendea aliwaambiaje? Alisema kwamba inzuru ila anfusikum, jitazameni nyinyi wenyewe, hal fikum ahadun min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, je, mkiangalia nyinyi mnamuona yeyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yani kuna yeyote ambaye mnamuona katika masahaba wa Mtume? Jitazameni. Kweli wakajitazama, wakajiangalia, wakaangalia, wakaona hakuna yeyote ambaye amewasupport katika hiyo bid'a yao. Akamwambia idhan qad dalaltum, kwa hivyo mmepotea nyinyi, mmepotea kwa sababu mmeacha manhaji ya masahaba. Angalia hata mmoja, si sahaba, hata sahaba mdogo hamna. Akawa amewarudisha theluthi ya nini? Theluthi ya jeshi. Katika baadhi ya riwayat kwamba walikuwa ni watu 6,000, wakarudi watu 4,000, wakabaki watu 2,000. Hao watu 2,000 na akapigana nao Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Kwa hiyo ukiangalia kwamba kila jambo lazima uwe na salaf, uwe na salafu aliyekutangulia katika hilo jambo. Kwa nini usiwe na salafi? Jambo lolote unalofanya kuwa na salafi aliyekutangulia, usitafarrad, usipokeke na jambo hilo. Kwa nini? Kwa sababu utapotea, utapotea kabisa. Haifai mtu kufuata bid'a. Naona. Kwa hiyo hapa al-Imam Malik rahimahullah anatuambia kwamba lazima tutosheke na yale waliotosheka nayo nani? Masahaba. Imam al-Auza'i, Imam Ahli Sham, akatwambia hivi, waqifu haithu madha haithu waqafa al-qawm, simameni, stopuni pale ambapo mestapu wa nani masahaba salafu salih, pale ambapo wamesimama ndio hapo hapo simameni. Waqulu bima qalu au waqul bima qalu, sema wanaoyasema wao. Wanasema kwamba Allah yuko juu, bakia hapo hapo. Yale wanaoyasema ndio hayo hayo yaseme. Fuata manhaji yao katika kila kitu, fuata manhaji yao katika akida, katika manhaji, fuata manhaji yao katika suluku, fuata manhaji yao katika jambo lolote. Uangalie masahaba wanataka nini, wamefanya nini. Kwa nini? Kwa sababu wao wamechukua dini kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqul bima qalu wa kuffa amma kafu anhu, yaache.
Yale ambao wameacha. Mama ambao wameacha kusema sisi haya hatuyagusi, basi usiyaguse. Wamesema kwamba Allah ana mikono miwili, ikoje? Hawajalizungumza hilo. Na wewe tulia hapo hapo kwamba Allah ana mikono miwili, thibitisha kama walivyothibitisha. Kwa nini wangehitaji kuitafsiri hiyo mikono kwamba ni mikono nyingine? Wangesema na ungepokea riwaya, maadamu umekuta ndio hivyo hivyo, ndio hivyo hivyo. Sisi tumefahamiana hapo? Toshika vile vile. Wakufa amma kafu anhu wasuluku sabila salafika aswada, ifate njia ya wema wako waliotangulia. Fa innahu yasauka mawasi'ahu, hakika yatakutosha yaliyowatosha wao, yale yaliyowatosha wao, mpaka Allah akasema kwamba al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekamilisha dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimeitimiza kwa nyinyi neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, na dini yenu nimeiridhia. Hii dini ambayo Allah ameridhia ndio hii hii, yale yaliyowatosha masahaba ndio dini iliyoridhiwa. Kwa hiyo na wewe ukitaka dini yako iridhiwe, ndio ile dini iliyoridhiwa na masahaba ndio ichukue hiyo. Hiyo ndiyo maana ya salaf. Wakasema kwamba as-salafiyatu hiya al-islam wal-islam huwa madha? Huwa salafi. Manhaji salafi ndio Uislamu wenyewe, na Uislamu ndio manhaji salafi. Ukiacha manhaji salafi unaacha Uislamu. Ima utauacha kidogo au utauacha nini sana, inategemea na hiyo bid'a uliyoishika. Na inawezekana ukaacha manhaji salafi ukatoka moja kwa moja katika Uislamu bilkullia. Kama mtu aliacha manhaji akafanya madhhabi bid'a ambayo ni mukaffira, atachomoka moja kwa moja katika Uislamu bilkullia. Akitoka katika manhaji salafi akawa ni bid'a mufassika, huyu atakuwa bado ni Muislamu, lakini atakuwa ameacha manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu ni hadiyu kwamba hatopata maji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Li'annahu badala ba'da an-nabii sallallahu alaihi wasallam, amebadilisha. Kwa sababu Mtume atawazuia wale watu ambao watakuja kunywa maji, watazuiwa na malaika, na Mtume akiwaangalia ataona kwamba ni katika umma wake, kwa sababu mtu akiwa na swali atakuwa anaonekana kwamba ni katika umma Muhammad. Mtume atamwona huyu bwana ni katika umma wangu. Mara malaika wanamzuia, vipi, mbona mnamzuia? Fa innahu badala ba'dak, huyu alibadilisha baada yako. Mtume anasema suhkan suhkan liman badala ba'di, kwamba akae mbali, akae mbali yule ambaye amebadilisha baada yangu. Katika baadhi ya riwaya wanampeleka akisema ila fain, ila aina, kama qala sallam, kama mnampeleka wapi? Wanasema kwamba ila nar, wanampeleka motoni, waliyadhu billah. Angalia ubaya wa bid'a, shekhi, angalia ubaya wa bid'a. Usiangalie watu wengi wanaofuata bid'a, hapana. Wewe angalia sunna aliyokuja nayo Mtume sallam, angalia manhaji ya masahaba, kwa sababu Uislamu ulioridhiwa ni ule waliokuwa nao masahaba. Fa innahu yasauka mawasi'ahum, yale ambayo yanakutosha wewe ndiyo yale ambayo yaliwatosha masahaba ndio yanatakiwa yakutoshe wewe. Tayib, anasema As-Sabuni rahimahullah, akhbarana Abu al-Husayn Ahmad ibn Muhammad ibn Umar Az-Zahidi Al-Khaffaf قال أخبرنا أبو نعيم عبد الملك ابن محمد بن علي الفقيه قال حدثنا ربيع بن سليمان يعني المرادي، tulikuwa tumeshamuelezea mashi Ar-Rabi' bin Sulaiman al-Muradi katika wanafunzi wake wa nini wa madhhab al-jadid au al-qadim, al-jadid au al-qadim, Sulaiman al-Muradi, Ar-Rabi' bin Sulaiman al-Muradi, al-jadid al-qadim, متأكدون الجديد ماشي نعم. Tunasema kama kuna Suleiman, kuna Ar-Rabi bin Suleiman al-Muradi na kuna Ar-Rabi mwingine anaitwa Ar-Rabi bin Suleiman bin nani? Al-Jizi. Kwa hiyo akija Ar-Rabi bin Suleiman moja kwa moja anakuwa ndio huyu mwanafunzi wa Imam Shafi'i rahimahullah, na akija yule Al-Jizi anakuja ni mansuba, wanamnasibisha moja kwa moja. Sami'tu Shafi'i rahimahullah yaqul, nilimsikia Imam Shafi'i rahimahullah anasema li an alqahu. Angalia Imam Shafi'i ya ikhwa, angalia Imam Shafi'i rahimahullah, li an alqahu, kukutana na Allah, bikulli dhanbin, kwa kila dhambi, yani nikawa na dhambi za kila kitu, ma khala shirka, isipokuwa shirki, ahabu ilayya, inapendeza sana, min alqahu bi shay'in min al-ahwa, Kukutana na Allah hali ya kuwa na kitu katika bid'a, kukutana na Allah na madhambi yote isipokuwa shirki. Napenda sana kuliko kukutana na Allah hali ya kuwa na bid'a. Yani kama vile anasema Imam Shafi rahimahullah, kukutana na Allah nikiwa na madhambi yote isipokuwa shirki na bid'a, na inapendeza sana, kwa maana ya kuonyesha salaf walikuwa wanaiogopa shirki na walikuwa wanaogopa nini? Bid'a. Katika hii kauli ya Imam Shafi rahimahullah ta'ala, wa fihi al-khawf min al-bid'a, kuna kuiogopa bid'a, kwa sababu mtu anaogopa kwamba asije akafa hali ya kuwa na nini, hali ya kuwa na shirki, kwa sababu akiwa mshirikina ataingia motoni milele. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hamsamehe mshirikina, anasamehe madhambi yaliyokuwa shirki, yaliyokuwa chini ya shirki. Allah anasamehe madhambi yaliyokuwa chini ya shirki amtakaye, ama shirki haisamehe. Man laqiya Allah yushrik bihi shay'an dakhala an-nar, mwenye kukutana na Allah anamshirikisha kwa kitu chochote, hata kama ni yani anamshirikisha wala hata mara moja, akafa hali ya kuwa katika shirki, anaingia motoni. Wa man laqiyahu la yushrik bihi shay'an dakhala al-janna, na mwenye kukutana na Allah hamshirikishi na kitu chochote ataingia peponi. Angalia ubaya wa shirki. Imam Shafi'i anaogopa shirki. Imam Shafi'i rahimahullah anaogopa bid'a. Anasema kwamba bora nikutane na Allah nikiwa na bonge la madhambi kuliko kukutana naye nikiwa na shirki na nini na bid'a. Kwa nini? Kwa sababu bid'a ni qantara. Albid'atu sharaku madha? Sharku al-ishraq. Bid'a ni kamba ambayo imewekwa na sheitani kwa lengo la nini? La kumfanya mtu atembee katika hiyo bid'a, aingie katika nini? Katika shirki. Albid'atu sharku al-ishraq washarku hibalatun yansibuhu shaytan, hibalatun yansibuha shaytan lijali an-nasi ila madha? Ila shirki. Sharku ni kamba anaikita shaytani ili awavute watu kuwapeleka katika nini? Katika shirki. Unaanza bid'a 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 mpaka hata tastahinu bidini. Hii dini unaiona kama ni dhaifu dhaifu, unaona jambo la kawaida. Mwishoni nini yafuata? Mwishoni unakuja kuingia katika bid'a. Mwishoni unakuja kuingia katika bid'a. Sasa wao walikuwa wanaogopa bid'a, Sheikh. Walikuwa wanaogopa bid'a. Na hilo ili ukae mbali na bid'a ni kushikamana na Qur'an na Sunna ala fahmi salafi madha as-salih. Akhbarani Abu Dhahir Muhammad ibn al-Fadl حدثنا أبو عمرو ابن الخير أبو عمرو الخير حدثنا أبو الأزهر حدثنا قبيصة حدثنا سفيان بن جعفر ابن برخانة قال سأل رجل عمر ابن عبد العزيز، mtu mmoja alimuuliza Umar ibn Abdul Aziz an shay'in min al-ahwa, kuhusiana na kitu chochote katika mambo ya bid'a, mambo ya kimapumbazo, mambo ya ahwa ya kupotea, mambo ya bid'a ambayo yanakhalifu sunna za Mtume sallama. Faqala alzim dina sabihi, lazimiana na dini ya mtoto mdogo, min al-kutabi, mtoto mdogo ambaye bado yuko kule madrasa kule. Lazimiana na mtoto mdogo ambaye bado yuko madrasa, lazimiana na dini ya mtoto mdogo ambaye bado yuko kule madrasa, anasoma madrasa, anasoma kule raudha, chekechea ya madrasa. Lazimiana na dini ya huyo. Wal a'rabu, pia lazimiana na dini ya nani? Wal a'rab, dini ya bedui. Anakusudia nini? Anakusudia kwamba almuradu bihi, mradi wa hilo luzumu alfitrati wa adamu madha? Adamu alghaba, ni kulazimia na fitra. Kwa sababu mtoto mdogo ambaye bado yuko madrasa bado ana fitra kwamba Allah yuko juu, bado yuko na fitra kwamba Allah subhanahu wa ta'ala khaliq kulli shay. Akili yake haijachafuliwa na bid'a, akili haijachafuliwa, haijaingizwa mambo ya bid'a. Akili yake bado imesimama katika nini? Akili bado imesimama katika sunna ya ikhwa, right? Akili yake bado imesimama katika sunna. Kwa hiyo kama vile anamwambia Umar bin Abdul Aziz kwamba alzimu alfitra, lazimiana na fitra aliyokuja nayo Mtume sallam wakaipokea masahaba, lazimiana na hiyo, usiachane nayo. Wal a'rabiyu, na huyo a'rabi, Wal a'rabiyyu, lazimiana hiyo na lazimiana na hii fitra ambayo anakuwa nayo mtoto mdogo na anakuwa nayo nani? Bedui ambaye anakuwa yeye hajasoma, hajachafuliwa. Wewe ushachafuliwa tayari. Umeenda huko umesoma kwa watu wa kalam, ahlul kalam, watu wa falsafa, wameichafua dini yako aliyokuja nayo Mtume sallama, ukawa unaacha hadi Nabi alayhi salatu wassalam. Wa alha amma siwa dhalika, wa alha amma siwa dhalika, na fata kinyume cha hayo, fata kinyume cha hayo. Alha amma siwa dhalika, fata kinyume cha bid'a nini? Aliposema kwamba wa alha amma siwa dhalika, yani kwa maana utruku amma siwa dhalika. Alha ay utruk, acha kinyume cha hayo. Fata fitra ya Kiislamu alikuja nayo Mtume sallam, achana na huu uchafu ambao watu wamekuja kuchafua. Kwa maana ufuate dini ya Mtume sallam na masahaba zake na uachane na bid'a, kwa sababu bid'a inachafua dini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. قال أخبرنا أبو عبد الله الحافظ قال حدثنا محمد بن يزيد قال سمعت أبا يحيى البزار يقول سمعت العباس بن حمزة يقول سمعت أحمد بن أبي حوار ابن أبي حواري يقول سمعت سفيان بن عيينة يقول كلما وصف الله به نفسه في كتابه، kila ambacho amekisifia Allah subhanahu wa ta'ala, ameisifia Allah subhanahu wa ta'ala nafsi yake fi kitabihi, katika kitabu chake Qur'an, fatafsiruhu, maana ya tafsiri yake, kutafsiri hicho ambacho Allah ameisifia nafsi yake katika Qur'ani, tilawatuhu, ni kukisoma. Qawluhu fatafsiruhu tilawatuhu, tafsiri yake ni kusoma. Hinama taqra'uhu, unapokuwa umekisoma, yakunu tafsiruhu, yakuwa hiyo ndio tafsiri yake, wadihul maana, ambao hiyo tafsiri inakuwa maana yake iko wazi. Ukisoma mkono ndio huo huo mkono, ukisoma uso ndio huo huo uso, ukisoma nafsi ndio hiyo nafsi, dhati ndio dhati, shay'un ndio shay, kalamu ndio hayo hayo maneno. Kile utakachosoma hiyo ndio tafsiri yake, ilikuwa wazi. Usianze kutafuta tafsiri nyingine. Ukianza kutafuta tafsiri nyingine utapotea. Kwa hiyo tafsiruhu tilawatuhu, tafsiri yake ni kusoma, wasukutu anhu, na kunyamaza. Wasukutu anhu, na kunyamaza. Wasukutu wasukutu anhu ay.